Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Esma Platnumz
Esma Khan.
hapa sasa. Esma naona ametupa dongo bwana kwa dada yake Queen Darleen.
Kwa Queen Darleen.
Unajua Queen Darleen ndugu yangu hana kodi,
Watu wanasema kwamba ameishiwa kodi.
ameishiwa kodi, alafu Queen Darleen yeye anaonesha pesa za kutosha
Esma ndo anaonyesha pesa.
Ya kwamba Queen Darleen kaishiwa kodi, alafu Esma anaonyesha pesa za kutosha.
Kaishiwa kodi, anaonyesha pesa. Ah, hii familia ina mambo. Hii familia ina mambo.
Kwani Esma na Queen Darleen si wamechangia nani? Hawajachangia mtu.
Hawajachangia kitu chochote.
Manake hawa ndo hawana undugu.
Yaani hawana undugu. Ila tu undugu na kuwepo kwa sababu Diamond na Queen Darleen wamechangia baba. Alafu Diamond na Esma na Esma.
mama wa Diamond ni mamake Esma.
Kwa hapo ndo undugu.
Kuna undugu wa mbali kidogo.
Ila unakuja tu, yaani inabidi tu awe ndugu yake kwa sababu ni ndugu yake na kaka yake. Umeona? Kwa hiyo wote wanashare kaka.
Yaani kila mmoja pale hivi Ana nafasi yake.
ana nafasi yake. Kati ya Esma na Queen nani ambaye ana nafasi kubwa?
Kwa nani? Kwa nani? Kwa Diamond. Esma nani?
Na Queen.
Queen Darleen. Ambaye ana nafasi kubwa.
Huyu ni baba, Alafu huyu ni
Nafasi kubwa ni ya baba.
Kwa baba. Okay, of course. Kwa hiyo manake Kwa baba.
Au sio?
Lakini wote ila wako sawa, tuna mama tena.
Yaani baba, Lakini mama pia.
Basi wote ni sawa.
Wote ni sawa. Tuseme tu Wote ni sawa.
Wote ni sawa.
Lakini sasa hawaelewani sijui.
Sasa hatujajua tatizo ni watu wanaosema kwamba hawajaelewana, hawaelewani kwa sababu watu unajua wanaanza kusema hawaelewani, huenda hamuoni kwenye matukio baadhi ya nani?
Maneno ya waungwana
Ya yule ya Queen, mara 40, mara kujifungua, mara nini, hawamuoni kama Esma anaenda pale. Kwa hiyo unakuwa unahisi wanaunganisha doti, na kwa nini hata alijifungua hakupostiwa mara nyingi. Sasa maana yake wanakuwa
Hata kipindi anajifungua hakupostiwa.
Ile kumuishi nini, ongera si nini, labda akina Kushamte, Mama Dangote, akina Diamond, akina nani nani tuliwaona. Sasa watu ndio hivyo vitu wanavyovichukulia kuviunganisha kwamba itakuwa waelewani hawa, watakuwa vitu vidogo ndio Vinakuja vinakuza.
vitu vidogo tu vinataka maana kweli. Unajua, naamini kwamba unajua tukubali tukatae, maisha ya Instagram ndo wanaoishi watu.
Ndo maisha halisi kabisa. Kwa hiyo unaweza kumuona kwa nini Mama Dangote amposti Dylan. Ukasema oh, labda Kwanza kusema ni maisha labda tu anaenda kumuona, kumbe anakuja kumuona live sasa kweli unaona kwamba hawa watu hawako sawa.
Maisha ya Instagram.
Kwa hiyo ni maisha ambayo ya Insta unavyoyaona ndivyo maisha. Siku hizi watu washamisha maisha yao mtandao. Mtu anauma kichwa asubuhi anaamka, da, sijisikii vizuri, kichwa kinanigonga, Insta amewambia watu. Au ameweka WhatsApp status kwamba sijui leo najisikia vibaya, ameweka visindano sindano mara ili watu tu aone huruma za watu. Ashinda kumwambia hata mzazi wake, mama anajisikia vibaya, anaenda Insta au WhatsApp status anawaambia watu yeye anajisikia vibaya, yani ili anaweka visindano sindano, ampe pole, anataka zile pole pole ajisikie la. Ndio maisha anayoishi siku hizi, shamia mtandaoni. Umeona?
Kwa hiyo wana Instagram ndo ndugu wa mastaa.
Ndo ndugu wa mastaa. Mtu ameachika huko, amemtaliki, anakuja huko anaanza kuongea, jamani wanaume si, anawaambia wana Insta ili waweze kumshauri.
Bwana, hebu tuangalie hapo pesa ambazo Esma Platnumz bwana anazihesabu kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo umetazama kwa kweli, dola mia mia hapo kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Fupi ni nyingi sana, usiwasumbue wanatugeza.
Usiwachoshe.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Almost ni 30 au 40. Ni 30. Ni 30.
Dola 30.
Dola 3,000.
Dola 30 hapa manake dola 3,000 sasa na milioni kama milioni kumbe hela kwa nafikia madola madolari.
Dola 3,000. Milioni kama 6 hivi. Milioni 6 kwa maana yake ni pesa nyingi ndugu yangu.
Dola 3,000.
Dola 3,000 maana yake huenda ni mauzo ya juzi ya jana. Dola 3,000 hela nyingi sana ndugu yangu.
Mauzo ya jana tu. Sio mwezi mzima.
Kuta hizo mwezi sijajua sasa, unajua kwa sababu mpaka mtu kufikisha dola zote hizo au kapewa au kwenye mizunguko yake kapewa hizo hela. Dola hizo dola 3,000 pesa nyingi sana. Milioni 6 alafu dadake huku analia kodi mara imekata, maana yake ni kumtishia ili ujue kwamba mimi pesa ninayo. Lakini Queen hawezi akafikia hatua mpaka akafukuzwa hata kwenye nyumba kwa sababu blaza yake yupo. Anaweza akamwambia hata blaza nikopesha hata milioni 10. Alafu mimi tutajua nitafanyeje. Utanikata hata kwenye mshahara ya miezi kadhaa nikishaanza kazi. Inawezekana, si aweza akamwona dada wa superstar kabisa amefikia mpaka hatua vitu vimepakiwa nje. Alafu wakati blaza ana kwenye akaunti bia ikosi, yani bini ya kufikia, yani bini kianzio cha chini. Kwa hiyo lazima tukuchomoa tu masuala ya kuchomoa hata milioni 5, milioni ngapi, anamwambia basi yapo kama tutajua baadaye. Sijakupa bure lakini ipo kwenye kazi.
Au dada chukua tu.
Au dada chukua. Hii hapo itakusaidia samana mambo hayajakaa poa sasa hivi. Au bwana Isiaka Mtola akamfika Monde akasema shame bwana, mambo mika vile yameyumba sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo ni uniazime kiasi cha pesa fulani, na hata milioni ngapi hivi mambo yakishakaa sawa nitakurejeshea pesa yako.
Lakini nandia anasema ni kalma.
Nani Sabla ni kalma, malipo ni hapa hapa duniani.
Sabra. Sabra naye aliamua jana.
Ni wa moto sana.
Jana aliamua.
Na aliamua sana ndugu yangu. Mambo ni mazito. Watu kila mtu anaongea la kwake. So unajua akiona ameona yeye alikuwa anaongewa sana, walikuwa wanamsema hivi na hivi, wanamfanyeje. Imefika wakati naye wa kwanza wa kujimwambafai kwamba ulikuwa unanicheka mambo ya MC nini imekuwaje, lakini kumbe na wewe ilikuwa inakuja zamu yako. Kwa zamu yako imefika na wewe acha upambane. Maisha ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani.
Kweli unajua mambo ya ukiwenza haya mwanangu ni hatari. Kwa hiyo ukiwenza bado huku tena dada mtu naye hakuelewi. Wanakupiga vijembe. Unakuta ni Queen Darleen anasema nilikosea wapi mimi jamani? Yeah, lakini wengine wanasema eti Esma ampendi Queen Darleen kwa sababu ndoa yake yeye.
Ipo ni stable, afu yapo mwingine ndoa haieleweki. Ndoa ni ndoano.
Hivyo ameshaachana.
Hatujajua ndugu yangu, huenda unaweza kuwa ameshaachana kwa sababu kama Msizwa haonekani, huenda hivi si atakuwa kwa Esma au ipo kwa Msizwa, yani hatujui mpaka sasa hivi kiukweli. Lakini mambo yanaonekana hayako poa kwa sababu kama ile post ya kwanza, ile post ya kuwashukuru akina Petiti, ya kuwashukuru akina yule baba Tahia, ile lazima kidogo inaonyesha ukakasi fulani hivi kwamba hawa watu hawa hawako sawa, hata kama hawajaachana lakini hawapo sawa.
Sema huu mwaka kwa mastaa hujaenda sawa kabisa.
Tusubiri mwakani.
Watu wameachana.
Ndio maana watu nafikia wanasema kwamba da bora tu mwaka uishe, maana huu mwaka wangu ulikuwa mzuri.
Mwaka umegoma.
Huu mwaka ulikuwa na changamoto sana, ulikuwa na mambo mengi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo bora tu mwaka uishe, tuje mwaka mwingine tuone utakujaje, utakuja na neema au utakuwaje. Lakini huwa kinachobadilika tu labda tu ni namba, lakini mambo ni yale yale. Yaani sio kama eti yaani mambo ni yale yale.
Yaani mambo yaliyotoka huku ndio tutakayoingia nayo hata kule.
Utakao ingia, hakuna kitu kwamba eti si mwaka mpya na mambo mapya yanavyosemaga watu. Hapana. Malengo labda kama utakuwa umejiwekea kwamba mimi mwakani nitakuwa nianze kujenga au mwakani nianze kufanya kitu fulani. Kwenye kama utaishi kwenye wazo lako penye hapo ndio ukasema mambo ni mapya. Lakini tunaamini tu kinachobadilika ni tarehe, ila tuwe mind yako sasa, mindset yako ndio ibadilishe sasa kwamba mwaka jana nilikuwa na utoto fulani ambao nilikuwa naufanya.
Yeah.
Mwaka jana mimi nilikuwa nachepuka sana, ila mwaka 2021 inabidi niwe mtu wa Mungu, asivyo nimrudie Allah nianze kumtumikia yeye, au asivyo nianze kufanya nifanye niache utoto wangu nilikuwa naufanya nifanye kitu kingine cha maendeleo zaidi. Hapo kidogo unaweza ukaonyesha tofauti wa mwaka jana mwaka huu, lakini ukienda ukitoka vile vile na utoto wako utabaki vile vile. Kwa mabadiliko daima huanza na wewe mwenyewe.
Hamna chochote utakachobadilisha mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo usitegemee mabadiliko yanaweza kaanzia kwa mtu fulani au mimi nijifunze kwa kupitia mtu fulani. Unaweza kujifunza kutoka kwa mtu fulani, wewe hujaamua kubadilika sasa kwa kama yule mtu mwenyewe. Utabaki vile vile.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.